Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Yangu ni Mama Afrika. Kazi zangu zote ni za mikono. Kazi ya mikono yangu Mungu aliyeniumba. Kuna dawa ambayo inaitwa ni kirutubisho ambacho ni hiki hapa. Tumevitengeneza kutokana na mbegu za matunda tunayokula. Matunda yote. Na matunda yangu nayapata sokoni, naenda sokoni nanunua matunda. Kuna zaidi ya mbegu 50. Zote hizo nazitengeneza dawa. Ni kirutubisho kinachosaidia kutoa sumu mwilini, na magonjwa mbalimbali yanatibika kwa ajili ya kutoa sumu mwilini. Sumu ni magonjwa, ni sumu. Na kuna hii hapa tumetengeneza kwa ajili ya kansa. Kuna kirutubisho ambacho tumekichanganya kingine kwa ajili ya kansa, kansa aina yote inatoka. Kwa mfano kansa ya ziwa. Kansa ya ziwa, mtu usikate ziwa wala usifanye kitu chochote. Unaweza kutumia dawa zako na ukatumia na hivi virutubisho vinasaidia kutoa sumu mwilini. Ni mbegu za matunda tu, hakuna miti mingine tofauti. Kwa mfano kuna hii hapa. Hii hapa naye ni mbegu ya matunda, ni aina moja ya mbegu za matunda, kiasi kwamba inasaidia wakina baba wana matatizo fulani. Sasa unakuta wengine wamechoka, magonjwa mbalimbali yanasababisha wanakosa heshima ya ndoa. Naita heshima ya ndoa kwa sababu kuna watoto wanasikiliza na nini, lazima tuite heshima ya ndoa. Hii ni kwa ajili ya kupaka tu na kunywa, inarudi kwenye hali yake ya kawaida. Alafu kuna hii hapa naye ni mbegu ya matunda, japo ni za porini, inaliwa sana. Kuacha pombe. Vijana wengi na jamii baadhi wakitumia pombe inaleta madhara. Sasa hamna haja ya kuendelea kunywa pombe kama pombe inaleta madhara, bora kuacha. Sawa. Kuna sabuni zake hizi hapa kwa ajili ya mbegu za parachichi na mbegu mbalimbali. Kuna wengine wanajaribu kufunga uzazi, anashindwa kufunga uzazi na mletea matatizo. Ni mbegu za matunda nazo za porini, wanafunga uzazi. Haina shida yoyote, unapika tu kwenye chai na unakunywa. Tunarudi hapa. Hizi ni kazi za mikono yangu. Hizi ni aina ya fulani ya magunia tunachukua tunaweka pamoja na shanga. Na hizi ni matete yale ya kutengenezea vikapu, tunaweka shanga. Na hizi hapa ni kwa ajili ya katani, tunasuka katani na kuweka rangi nakshi. Na hizi hapa ni vikapu. Vikapu hivi nitavielezea baadaye. Lakini hapa hizi ni shanga, ni urembo na inaweza kuvaliwa wakati wowote na mtu yoyote. Na kuna sweta za watoto wachanga ziko hapa. Ni kazi za mikono hii na nguo hizi. Hivi vikapu hivi vya kuwekea maua na vitu mbalimbali. Kuna vikapu vingine viko huko nyuma, nimetengeneza kwa sweta pamoja na katani, viko kule pembeni. Na hizi nguo nimetengeneza mwenyewe, kazi ya mikono.
Ehe, namna.
Namba yangu ni 0753 91.